Vilio na simanzi vimetawala katika eneo maarufu la Kikikaka, Mji Mwema, Kigamboni, jijini Dar es Salaam baada ya watu watatu kusadikika kufariki dunia baada ya kudondokewa na kifusi cha mawe wakati wakiendelea na shughuli ya uchimbaji wa mawe katika eneo hilo. Hapa ndivyo hali ilivyo na shughuli za uokoaji zikiendelea, huku watu mbalimbali wakifika akiwemo mkuu wa wilaya ya Kigamboni Fatma Nyangasa. Naitwa Mika Ndaba.
Alikuwa na umri gani mwanao?
22 yani.
Miaka 22. Alikuwa shughuli zake ndio hizo au alikuwa ni mwanafunzi au ni?
Mwanafunzi alikuwa amesha akufaulu yani form 1, form 4 yani akabaki kwa nyumbani tu, kawa anaendelea na shughuli zake kama hivi za ugangaji njaa, mara fundi fundi kutoka kutengeneza mabomba na fundi wake mkuu. Basi shughuli yake kubwa ndio ilikuwa mara ufundi mabomba, mara anakuja mawe kama kujichanga na wenzake. Taarifa hizi ndio nimezipata leo asubuhi, hebi nije nijaribu kuja kuangalia yani.
Kwa hiyo ulikuwa uishi naye?
Mimi nilikuwa naishi Mbutu yani. Nilikuwa na shule zangu ziko Mbutu yani. Ila yeye alikuwa anaishi hapa Mji Mwema hapa.
Pole sana.
Sana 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 sana. Kakake hapa. Njoo mwanangu.
Asubuhi uliwasiliana naye na akakwambia anaenda wapi?
Kuwasiliana naye kwenye simu sijawasiliana naye, ila mimi baada ya kutoka katika harakati zangu za kazi Handeni, nilivyorudi nyumbani leo nikasema ngoja nikamtembelee mdogo wangu. Nilivyokuja nilikutana naye maeneo ya juu tofauti na machimbo. Baada ya kukutana naye nikawa nimeongea naye, hapo likatokea gari wakaja kupakia, mimi nikakaa juu. Baada ya hapo ndo tukasikia poromoko. Baada ya kuporomoka hapa ndo tukasema ngoja tukimbilie pale kulikuwa na watu wanafanya kazi. Katika kukimbilia ndo tukakuta hao tuliokuwa tunawaona, akiwemo Mohamed Jumane ambaye ni mdogo wangu mimi, Kashinde namfahamu kwa jina hilo tu, na mwingine maarufu kwa jina la Balotelli, lakini sijui majina yake mengine.
Poleni.
Tushapoa sana.
Kuna kiongozi. Mwenyekiti ni nani? Huyo hapo.
Sasa anazingua moja mtu mwingine.